Ebana, wanakwambia raha jipe mwenyewe. Binafsi yangu mimi nina furaha sana, sababu unapoona mafanikio ya nchi yako inapaswa ukiwa kama mzalendo na ukiwa kama mwananchi lazima ufurahishwe na yale mafanikio ambayo yanapatikana katika nchi yako. Lakini moja ya furaha katika nchi yetu ni uzalendo. Nchi yetu watu wanapenda sana uzalendo, nchi yetu watu wanapenda kupenda vya kwao. Binafsi nafurahi sana kumwona msanii Diamond Platnumz akizidi kuchanja mbuga siku hadi siku. Na msanii Diamond Platnumz bwana ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri. Nadhani kiatu chake sioni wa kumpa akakivaa na akaweza kukivaa kama alivyokivaa yeye. Hiyo ni ukweli na hakuna anaweza kunipinga kitu kama hicho. Wengine wanaitaka nafasi ya msanii Diamond Platnumz, lakini kuipata inakuwa ni ngumu, sababu Diamond ana vitu vingi sana ambavyo anavyo wengine hawana. Kwa hiyo hata kiatu kipiwa cha Diamond sidhani kama unaweza kutembea hata kilomita 1, maana Diamond anafanya kazi kubwa sana kuweza kuitangaza nchi yetu. Ebane, msanii Diamond Platnumz amepata mafanikio makubwa sana kwa kufikisha subscribe milioni 6 katika mtandao wa YouTube, akiwa ni msanii wa kwanza East Africa kuwa na subscribe wengi kuliko wasanii wengine ambao wanatokea katika nchi za East Africa. Ebane, hiyo ni ukweli na hiyo ni sahihi kabisa. Na hiyo ni furaha kwetu sisi kama Tanzania, kwa sababu East Africa alafu anatokea msanii kutoka katika nchi yetu ya pekee inayoongea Kiswahili, nchi ya Tanzania, nchi ya Mama Samia. Kwetu ni furaha kubwa sana, na congrats Diamond Platnumz kwa juhudi zako, na Mungu atakujalia utafika pale ambapo wewe unahisi unatamani kufika. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.